Kuna methali isemayo aliyekupa wewe kiti ndiye aliyenipa mimi kumbi, na aliyekutwika ndiye atakayekutua. Pumzi aliyokupa Mungu huwezi kuilipia, bali ni kwa kushukuru kwa dua. Asia Sali ni mwanamke wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 32, akiwa ni mzaliwa na mkazi wa Dar es Salaam mwenye ndoto za kuwa mtu mashuhuri duniani. Lakini ndoto za Asia zilianza kuingia ukungu akiwa shule ya sekondari Shaban Robert mwaka 2004 baada ya kusumbuliwa na matatizo ya kiafya, na alipofanyiwa vipimo ikabainika na matatizo ya figo. Na ilipofika mwaka 2005 alipandikizwa figo la nduguye, lakini Waswahili wanasema kisicho riziki hakiliki, kwani figo hilo la nduguye nalo lilifeli baada ya miaka kadhaa. Na mwaka 2011 ikawa ngumu kupandikizwa figo za watu wengine, maana zilikuwa zikigoma kutokana na mfumo wa mwili wake. Hivyo tangu kipindi hicho hadi sasa mwaka huu 2019, ikiwa ni miaka 8, Asia anaishi bila ya figo.
Kwa jina naitwa Asia Mustafa, nina umri wa miaka 32. Ni mkazi wa jijini Dar es Salaam, naishi Upanga Seaview. Nina tatizo la figo ambalo kwa hivi sasa ninafanya usafishaji wa damu kupitia mashine ambayo inaitwa hemodialysis.
Labda Bi Asia, tatizo la figo limekuanza muda gani?
Tatizo la figo limeanza toka 2004 ambapo nilikuwa kidato cha tatu na nilikuja kugundulika kwamba figo zangu zote mbili zimeharibika na ndo nikaanzishwa dialysis kwa mara ya kwanza 2004.
Na labda wakati figo hilo limepata tatizo uliambiwa chanzo ni nini?
Niliambiwa kwamba nina tatizo hilo lilitokana na pressure yangu kuwa juu. Yaani unajua wakati nilikuwa darasa la pili nilikuwa napata sana matatizo ya kichwa na tatizo lilikuwa haijawahi kugundulika ni nini. Lakini baada ya figo kuharibika tulifanikiwa kwenda nchini Sudan ambapo walichukua kipande cha figo, kitu ambacho kinaitwa biopsy, ambapo ilienda kupimwa kile kipande cha figo na ikagundulika kwamba ile tatizo limetokana na pressure ya kupanda. Kwa maana hiyo kile kichwa chote kilichokuwa kinaniuma miaka hiyo ilikuwa hakijagundulika kwamba ni pressure, na ndio iliyosababisha figo zangu zote mbili kuharibika. Kwanza kabisa lengo la kwenda kule ilikuwa ni kupata figo, lakini haikufanikiwa. Kwa hiyo nirudi nchini Tanzania na kuendelea na usafishaji wa damu. Lakini 2009 hiyo hiyo nilifanikiwa kupata mtu ambaye 2004 sorry, ambaye ni mdogo wangu ambaye alinipatia figo yake na tukafanikiwa kupandikiza 2005.
Na labda kabla ya kupandikiza figo ulikaa muda gani wakati ukitafuta labda pengine atokee mtu akusaidie kupata figo, na ulipandikizwa wapi? Tanzania ama nje ya nchi ya Tanzania?
Nilikaa mwaka mzima toka 2004 mpaka 2005. Watu walikuwa wanajitokeza kama ndugu, lakini vipimo vilikuwa vinakataa. Yaani kwamba unakuta mwingine ana damu tofauti na vitu kama hivyo. Kwa hivyo 2005 mwishoni katikati ndo nilifanikiwa kumpata huyo ndugu yangu ambaye tuliendana damu na vipimo vilifanikiwa. Na tulienda nchini India kwa sababu kipindi hicho Tanzania walikuwa hawajaanza.
Kidogo hali inaweza ikawa ya utofauti. Wewe baada ya kubadilishiwa na kuwekwa figo la ndugu yako, hali ya mfumo wa kimaisha ilikuwaje?
Hali ilikuwa nzuri kwa sababu nirudi kuwa kama mtu wa kawaida na maisha yalikuwa mazuri. Sema tu kwamba kulikuwa kuna masharti, kunywa dawa na vitu kama hivyo. Yes, lakini mimi sikufanikiwa kukaa nayo sana, nikaa nayo miaka 6, 2011 ile figo iliharibika tena kutokana na tumbo la kuendesha. Kwa hiyo sikufanikiwa kuiokoa mapema, ikaharibika.
Baada ya kuharibika labda hilo figo la ndugu yako, ilikuwaje? Uliweza kubadilishiwa lingine ama ikawaje sasa baada ya hapo?
Baada ya ile figo kuharibika sikufanikiwa kupandikizwa figo nyingine. Kutokana na 2011 Novemba ndo nilienda nchini India kwa ajili ya kujaribu kupata figo nyingine. Lakini ndugu alivyokuja tukajaribu kufanya vipimo ikawa inakataa. Nina tatizo la antibodies ambalo liko kwenye damu ambayo damu yangu haitaki kitu kipya, yani kitu kiwekewa ina reject. Kwa hiyo nikawekewa madawa na nikaambiwa kwamba nijaribu kukaa mwaka mzima ili niweze kwenda kufanya operation nyingine kwa sababu kwa yule ilikuwa imeshashindikana.
Lakini sikufanikiwa kwenda tena kwa sababu nilivyorudi baba alikuwa anaumwa na mambo yakawa mengi. Kwa hiyo kwangu ikabidi niyasimamishe kwanza ili tumuuguze baba. 2014 baba akafariki. Kwa hiyo na yale mambo yakawa yamesimama, unavyoelewa kipato na chenyewe na vitu kama hivyo. Lakini bado naendelea na kusafisha damu na mpaka sasa hivi bado na matumaini ya kupandikiza figo nyingine, lakini mpaka nitakapopata matibabu sahihi. Figo zipo lakini hazifanyi kazi. Kwa hiyo kama hazipo yani, kwa sababu hazina msaada wowote kwangu. Na huo mfumo wa kusafisha damu ni kwamba nina tube hapa kifuani ambayo ndio inatoa damu, inapita kwenye mashine, na kuna kitu kinaitwa dialyzer ambayo sisi tunaita figo ya bandia. Ikipita mule inachuja na kusafisha zile taka zote ambazo zitakiwa zitolewe na figo kwa njia ya haja ndogo na zitolewe. Lakini mimi kwa sababu sipati haja ndogo kabisa, kwa hiyo ile mashine ndio inanisaidia kutoa maji na takataka zote ambazo zitakiwa zitoke kwenye figo kwa njia ya haja ndogo.
Kwa hiyo haja ndogo haupati kutokana na tatizo la figo na mfumo mzima unakuwa umepata hitilafu.
Ndiyo, haja ndogo sipati kutokana na figo zangu kutokufanya kazi. Huu ugonjwa una changamoto kubwa sana kwamba unakuta damu mara itapungua, kwa hiyo nitabidi niongezewe damu ya mtu mwingine. Utakuta mwili unauma kama ambavyo sasa hivi ninaweza kuniona kwamba miguu imekataa na nimepata shida ya mgongo. Kwa hiyo matatizo yanazaliwa, yani jinsi ugonjwa unavyozidi kusafisha damu kwa muda mrefu ndo jinsi unavyozidi kupata matatizo mengine. Yes, kupitia dialysis inachosha kwa kifupi, inachosha.
Na labda pengine kuna mfumo maalum ama umewekewa ukomo, labda utumie chakula hiki, usitumie hiki, na labda ufanye mazoezi ama usifanye. Umewekewa ukomo wa vitu gani na vitu gani?
Ni diet tunaita, tunayo. Tena wagonjwa wa figo diet yetu ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kwa hiyo unakuta kwamba hatutakiwi kula vitu vya kama chipsi, yani vitu vya viazi, miogo, magimbi, viazi vitamu, kwa sababu vina potassium kubwa sana. Yani vyakula vya potassium sisi haturuhusiwi. Ndizi, iwe ndizi ya kupika, iwe ndizi mbivu, maparachichi. Matunda tunakula ma apple, mazabibu kidogo sana. Yani kama ukila tikiti unakula kidogo sana kwa sababu tikiti ni maji. Na mtu anapokunywa yale maji mengi na hapati haja ndogo, hiyo ni tatizo tayari. Kwa hiyo tikiti tunakula kidogo. Kwa hiyo diet yetu ni ngumu sana. Mimi nimepata shida moja inaitwa muscle spasm. Yani kuanzia humu kwenye shingo kwenda kwenye uti wa mgongo. Uti wa mgongo wangu wanasema umenyooka. Sasa ina sijui nihitaji kwa Kiswahili, ina compress muscles za kwenye mapaja ambayo ndio inanifanya na muscles zangu za kwenye mapaja zimekufa. Kwa hiyo sina nguvu, kwa hiyo siwezi kunyanyua mguu wangu juu. Yes. Na wanasema, nimeenda Moi, wanasema haina uingiliano na figo, lakini kwa namna nyingine ina uingiliano na figo kwa sababu nina tatizo linaitwa PTH, parathyroid hormone iko juu, ambayo ile parathyroid hormone ikiwa juu inasababisha madini yangu ya calcium yanashuka sana, yanakuwa chini na phosphorus inapanda. Phosphorus inaua muscles na calcium inaathiri mifupa. Yes.
Na tunafahamu Dar es Salaam kuna changamoto ya kiusafiri, labda pengine tatizo hili sasa la miguu nalo limeibuka. Inakuwaje katika swala zima la kutaka kutoka sehemu moja kwenda nyingine?
Napata shida sana kwa sababu kama daladala sasa hivi siwezi kupanda tena kwa sababu siwezi kujinyanyua wala kushuka. Kama sehemu kuna tunaita nini kimo kirefu cha kwenda chini, siwezi kushuka. Kwa hiyo kama daladala siwezi kupanda. Kwa hiyo muda wote sasa hivi inabidi nitumie Uber au mtu anifuate na usafiri wake binafsi. Zaidi ya hapo siwezi kutoka. Natumia hela nyingi sana katika kupata, yani kutumia usafiri. Kwa hiyo najikuta muda mrefu niko tu nyumbani, nashindwa hata kwenda kazini. Nashukuru Mungu, bosi wangu hajanifukuza mpaka sasa, sababu akinifukuza atanimaliza kabisa kwa sababu na bima natumia ya huko. Kwa hiyo ningependa watu wanisaidie ili niweze kupata matibabu ya miguu ambayo nategemea kwenda nchini India kwa ajili ya kutibiwa vitu viwili.
Nahitaji kwenda kutibiwa ule mrija wangu wa kusafishia damu, sasa hivi haufanyi kazi vizuri. Kwa hiyo inabidi ni uwahi kabla haujaharibika kabisa. Lakini vile vile nahitaji kwenda kutibiwa hii miguu kwa sababu inanitesa na ninahitaji miguu yangu ili niweze kufanya shughuli zangu. Nimefungua organization yangu ambayo inaitwa Asia Kidney Foundation kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, kuwahamasisha na kuwapa moyo kutokana na hili tatizo, na wenyewe waweze kuishi maisha chanya ili waone kwamba ni maisha ya kawaida. Lakini sasa hivi mimi mhamasishaji wao unashindwa kusogea. Sasa ningependa sana watu waweze kunisaidia mwenye chochote ili niweze kufanikiwa katika hili.
Unahitaji msaada wa kwenda India. Mwingine anaweza kujiuliza gharama ambazo zinahitajika, labda ana pesa anaweza akakutoa ama akakugaia keshi mkononi, ama pengine anaweza kumudu hiyo gharama ambayo wewe pengine inahitajika ili uweze kufanya matibabu huko India. Ni kiasi gani?
Katika kubadilisha mrija wangu na matibabu ya mgongo inafika milioni 16. Ni kwenye milioni 16. Ndio.
Na hizo gharama ni kwamba zitaenda kutibu swala zima la figo pamoja na miguu ama ni sehemu moja tu ya tatizo?
Hapana, hilo swala halihusiani na swala la figo, bali linahusiana na mrija wa kusafishia damu. Yaani mrija wa kusafishia damu itajumlisha na gharama za miguu pamoja na kusafisha damu, kwa sababu kule nitakuwa nasafisha damu pia, pamoja na hoteli na kula na nauli. Yes, hiyo imejumlisha kila kitu na visa yote kwa pamoja, ndio nimejumlisha hiyo hela nikapata milioni 16. Basi hata kama utachangia hela yako lakini unahitaji kitu pia kutoka kwangu, pia kuna kitabu unaweza kuchangia hela yako kwa kununua kitabu hichi ambacho utapata elimu yote ya figo ambayo nimeandika humu ndani, na masuala ya lishe ya wagonjwa, jinsi ya kuishi na mgonjwa wako, jinsi ya wewe mwenyewe mgonjwa kujiangalia, na jinsi vile vile ukipandikizwa figo utakavyoweza kuishi na hiyo figo moja. Kila kitu pia kinapatikana humu. Kwa hivyo vyote inawezekana. Unaweza ukanichangia wewe kama wewe, na unaweza pia vile vile ukachangia kwa kubadilishana na mimi kitabu hichi.
Na mwingine anaweza kujiuliza labda pengine una familia, una mume, una watoto. Je, unavyo hivyo?
Hapana, bado sijajaliwa, lakini inshallah nitafikia huko.
Hongera sana.
Asante sana.
Neno la mwisho ama neno ambalo ungependa kuambia Watanzania pamoja na labda serikali, maana nayo pia inafuatilia mambo kama haya, lakini hata wale ambao waishio nje ya nchi wanaweza wakawa Watanzania ama wasio Watanzania pia wanahitaji kusikia labda maneno yako ni yapi ambao pengine ungewaambia.
Ugonjwa wa figo unazidi kukua kila siku na tunahitaji support ya watu wa nje, na sio watu wa nje tu, hata serikali, kwa sababu unakuta sasa hivi tumekandamizwa. Ukikuta kama bima ya afya zile package zake zote ukiangalia mgonjwa wa figo hajagusiwa. Sio figo tu, unaona na saratani na moyo tumetolewa. Je, tunaenda wapi? Mimi sasa hivi nafanya kazi, nikifukuzwa kazi sina bima, inamaanisha ndo naenda kufa, kwa sababu siwezi kumudu matibabu yake yako juu sana. Na hata Muhimbili sasa hivi tusidanganyane, mgonjwa akianza dialysis na 180,000. Sasa 180,000 kwa mara moja, na anafanya mara mbili kwa wiki kwa sababu hana bima. Angekuwa na bima angefanya mara tatu. Kwa hiyo 180,000 mara mbili, hiyo ni hela nyingi sana. Bado nauli, bado kula. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ingelifikiria katika hilo, katika bima ya afya. Wangejaribu kidogo na sisi kutufikiria, yani kwamba hata kama tungekuwa na package yetu, yani kwamba tunapewa bima kwa labda kwa 900,000 kwa mwaka, kwa sababu mimi naweza nikawafuata watu kama hivi na waomba wananichangia, lakini siwezi nikamfuata mtu kila siku ananipa 180,000. Bora mtu akuchangia kuchukulia bima, anajua huyu mwaka wote naachana naye.
Yes, kwa hiyo ninapenda sana waangalie katika sekta ya afya, katika figo, hata saratani na magonjwa haya makubwa yote ambayo bima wametupunguza kwa kweli. Tulikuwa tunaomba watu waangalie kwa jicho la pili.